Mke wangu, hata kama ni chakula cha mgawani, lakini yafaa tukiombee kwanza. Tumshukuru Mungu kwa ajili ya riziki.
Haya. Éternel Dieu de gloire, natie biloko na kati ya maboko no papa. Pambola biloko oyo tokolia, pambola libumu na nga Shilo, pambola poche oyo esombaki na kombo na Yesu Kristo.
Comment ça va? Comment tu t'appelles? Comment tu t'appelles?
Pambola libumu na nga na poche oyo esombaki na kombo na Yesu Kristo.
Yo, comment ça va?
Amen.
Yo, kupe kupe kubamba. Amen. Una uhakika umeombea chakula peke yake?
Si nimeombea chakula tunakula wote.
Usije ukawa umeongelea mambo ya lugha zenu.
Haya. Haya. Kinafanana kitamu eh?
Kinafanana kitamu sana ya sure.
Be.
Kinafanana kitamu sana. Ya, comment ça va?
Sana.
Comment tu t'appelles?
Yaani wewe, ha. Nimekupa wali, mimi nimekula nyama.
Hamna shida. Ukila wewe nimekula mimi.
Tamu.
Nini?
Sijui hata mwenyewe.
Hebu fungua.
Ha? Namba.
Namba.
Hivi ananionaje kwani? Aniona malaya au? Haoni hata kwamba niko na mtu wangu hapa. Wewe.
Vipi dada?
Namba yako inapatikana muda wote.
Eh?
Inapatikana muda wote.
Ndio.
Nikikutafuta nakupata.
Unanipata?
Uko serious? Nakwambia mimi sitakaji masiara.
Mbona?
Wewe mzuri. Ona, muda wote nikikupigia nikupate. Yaani sitakaji masiara.
Da, sawa.
Au nisikupigie simu afu nisikie mtu mwingine ndo ananichukulia simu.
Sawa, utanipata.
Sitaki. Nakupenda pia. Wewe. Kwa makini.
Kijana ni mtu wa ajabu eh?
Nakwambia mimi simuelewi hata kidogo.
Amejua kunishangaza.
Haona hata aibu.
Amenikosea adabu kabisa.
Yaani wanaume wengine ni nani? Kama vile akili zake sio timamu kabisa.
Subiri kwanza. Lazima nimuonyeshe kwa mke nani.
Nenda kwanza ukamuonyeshe mpenzi.
Bro. Wewe umejua kunishangaza. Sikia bro. Jambo ulilolifanya mdogo wangu ni jambo la hatari sana.
Mbona unakuja bila salamu bro, vipi?
Salamu mimi nikusalimia ya nini? Salamu kivipi? Wewe si umempa namba mke wangu hapa?
Namba gani?
Sasa nisikilize. Mimi sina muda mwingi wa kupoteza hapa. Kuna jambo linaendelea baina yangu na mke wangu hapo. Ni jambo suspicious sana na la hatari. Sasa kama utajitoa ufahamu, utajifanya uelewi, shauri yako.
Bro, mbona kama una busara unaongea kitu gani?
Huwezi kuelewa. Sasa mimi nitakwambia haraka haraka narudi pale kukaa. Sikiliza. Mimi na mke wangu ni waathirika wa VVU. Kama ulikuwa una taarifa. Hilo linakushangaza eh? Hilo linakushangaza sio? Sasa sikiliza. Mimi na mke wangu mali zetu zote tulizonazo tumejiunga kwenye mambo ya kishirikina na zote huwezi kuelewa.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza.
Mimi naongea na wewe chapuchapu ili niondoke hapa, sawa?
Subiri.
Na mke wangu anatakiwa kutoa kafara mwezi ujao na lazima atoe kafara ya vijana wadogo. Sasa ni hivyo kuangalia, nimekuonea huruma. Sitaki upoteze future yako. Sasa ni uamuzi wako kujua kama utaendelea naye au la. Sawa?
Bro.
Mwezi uliopita nilitoa mimi kafara ya binti mdogo. Mwezi huu ni zamu yake kutoa kafara ya kijana mdogo.
Unasemaje?
Bado nipo kwanza. Uamuzi ni wa kwako. Mimi nimekwenda. Kijana wa ajabu sana. Nimemuonya, nimemkomesha, shauri yake.
Mkomesha.
Kichwa chake kama cha panya.
Watoto wanachanganyikiwa muda mwingine.
Mtoto mdogo anataka tu kumamania mambo ya kubwa makubwa makubwa.
Dada, naomba karatasi yangu niliokupa. Naomba karatasi yangu nilokupa. Naomba. Katoeni kafara huko watu wenu.
Kwani wewe ulienda kuongea naye kuhusu mambo ya kafara?
Mimi sijaongea naye kuhusu mambo ya kafara.
Nani ameongea naye kuhusu mambo ya kafara?
Mimi sijui. Mimi yale mambo siyajui be. Mimi nimemwona amekuja hapa na nani anaongea mambo ya kafara. Tumekaa wote.
Atakuwa ni mtu wa Mungu. Kunywa juisi tufurahi.